Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Kitu kibaya ambacho kila kanisa lazima uwaga inakipitia uwaga ni ukosefu wa kutokudhibitisha unabii. Haleluya. Wakati kitu kimetabiriwa au kitu kimeonekana kwa maono, kitu kimeonekana kwa ndoto, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwa kila kitu subiria udhibitisho.
Na katika sauti kuna aina mbili za sauti, tuelewe hivyo. Iko sauti ya ndani, manake unaweza ukasikia ujumbe au maneno si kutoka masikio haya uliumbwa nayo, lakini katika utu wako wa ndani kuna sauti ambayo unaweza ukaisikia ikaongea na wewe, ikaleta tafsiri, ikaleta maana na ikaleta ujumbe, sauti ya ndani. Lakini pia sauti ya pili ni sauti ya nje. Sauti ya nje ni ipi? Ndio sauti ambayo unaisikia kupitia masikio yako haya ya nyama, masikio ya nje. Hizo ni aina mbili za sauti ambayo mwanadamu anaweza kuzisikiliza. Sasa hili jambo linatokea sana makanisani. Sauti tunazisikia, lakini tunapozisikia sauti wakati mwingine zimeleta sasa katika kusikia, haijalishi mtu awe mtume, awe nabii, awe mchungaji, muombaji sana ama sio muombaji sana, sauti tunazisikia katika makanisa. Na katika hizi sauti tunazozisikiliza mara nyingi zimeleta maendeleo ya kanisa, lakini wakati mwingine sauti tunazozisikia zinaleta kurudi nyuma au mpasuko na mgawanyiko wa kanisa. Naomba leo sasa nikufahamishe hizi sauti zina vyanzo vitatu. Sauti ambayo mwanadamu anaisikia hata kama ni nabii tunayemuita nabii, lazima sauti atakayoisikia itoke sehemu mojawapo kati ya hizi sehemu tatu ambazo nataka nikutajie hapa. Kwa maana hizi sehemu tatu ndizo ambazo zinazo produce, ndizo zinazotoa sauti ambayo mwanadamu ataisikia. Sasa haijalishi utaisikia katika utu wa ndani, haijalishi utaisikia katika masikio ya nje, lazima sauti yoyote utakayoisikia mwanadamu itakuwa imetoka moja kati ya hizi sehemu tatu ambazo nitakutajia hapa. Naomba uwe makini sana, kwa sababu watu wengi wamedanganywa kwa sababu ya kutokujua sauti inatoka wapi, na watu wengi wamekosa kwenda vizuri hata kama sauti hiyo iliyomwambia afanye hivyo ilikuwa nzuri, ila kwa sababu hajui imetoka wapi, mtu akashindwa kufanya vizuri. Ila utakaponifuata kwenye somo hili, bila shaka itakupa ulinzi mzuri na mwongozo mzuri kila unaposikia sauti yoyote ama kila unapoletewa unabii wa aina yoyote. Somo hili ndilo litakalokusaidia sana.
Ninakumbuka wakati ninaanza kuhudumu, tulitembelea nyumba ya mama mmoja. Ndani ya nyumba Bwana akaanza kunifunulia kwamba huyu mama alikuwa ni mtu wa giza. Lakini kwa kuwa huyu mama alikuwa na sifa nzuri, sikutaka kuamini. Roho Mtakatifu ananiambia huyu ni mtu wa giza. Na uchafu wake ndio ambao umesababisha magonjwa yake. Sitaki kuamini, sitaki kuamini, sitaki kuamini. Nikawa ninapingana na hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikapingana na hiyo sauti. Roho Mtakatifu ananiambia niamini ninapokuambia. Niamini ninapokuambia. Roho wa Bwana anafoka ndani yangu. Nikawa ninakataa, nikasema hapana. Labda itakuwa ni mimi tu. Labda ni mawazo yangu. Hapana, sitakubaliana na sauti. Huyu mama hapana, siwezi nikakubali. Mama ambaye kila mtu anamsifia. Nikawa ninakataa. Kulipita kama mwezi au miezi miwili, kuna watu wengine wawili ambao wakajitokeza, walikuwa wamemfahamu huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakawa wanadisia gisi mama huyu huyu aliwahi kuambiliwa na mtumishi mwingine tofauti ambaye mimi simjui. Yaani nikawakuta tu wanamuongelea huyu mama. Yaani walikuwa wanamwambia huyu mtumishi wa Mungu, Bwana alikuwa anamwambia kwamba atubu, ana vitu vingi, akitubu na atapona. Eti huyu mama akakataa kutubu. Mimi na ndo nikakumbuka sasa. Mimi naye Bwana alikuwa ananiambia hicho hicho ya kwamba akitubu tu na atapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine sio vibaya kusubiria udhibitisho.
Uthibitisho ni kitu cha maana sana.
Chanzo cha kwanza cha sauti, nimesema vyanzo ni vitatu. Sauti huwa zinatoka sehemu tatu. Sasa utajuaje hii sauti imetoka wapi? Hizi sehemu tatu, ngoja nikwambie. Sehemu ya kwanza ambayo sauti huwa inatoka. Sehemu ya kwanza ni tunaisema ni sauti ya Mungu. Ina maana sauti, Mungu huwa anaongea kupitia Roho yake Mtakatifu, anaongea kupitia hata malaika zake, ama anaongea kupitia yeye mwenyewe Mungu. Na anaweza akaongea na wewe Mungu kwa ukasikia kwa masikio yako ya nje. Mungu anaweza akaongea na wewe ukasikia kwa sikio la moyo la ndani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo tunapata sauti au Mungu anaongea, hiyo ni sehemu ya kwanza. Mungu anaongea, hiyo ni sehemu ya kwanza. Sauti inatoka kwa Mungu na Mungu anaongea. Nawezekana Mungu ameshawahi kuongea na wewe ila haukujua huyu ni Mungu ameongea na mimi. Ama yawezekana Mungu aliongea na wewe na ukajua huyu ni Mungu ambaye ameongea na mimi, kwa sababu Mungu anaongea na Mungu ana sauti. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Unaweza ukafungua pamoja na mimi Matendo ya Mitume sura ya 7, tusome ule mstari wa 31 hadi 32. Neno la Mungu linasema hivi: Musa alipouona akastajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka akithubutu kutazama. Tunaona hapa picha moja kwa moja kwamba Musa alisikia sauti ya Mungu na hakuisikia kwa masikio ya ndani. Hapa alisikia kwa masikio ya nje. Mungu aliongea na Musa. Mungu aliongea na mtumishi wake Musa. Kwa hiyo Mungu huwa anaongea. Iko mifano mingi sana ambayo tunaweza kuitoa kuhusu sauti ya Mungu, na Biblia imeeleza mambo mengi. Tuna mfano wa Yona. Mungu aliongea na Yona, Yona nenda. Mungu aliongea na Mariamu, Maria mama wa Yesu, kupitia malaika Gabriel, akaja kuongea naye ana kwa ana, nenda. Mungu aliongea na Ibrahimu kupitia malaika wakati anakwenda kuunguza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu anaongea, Mungu ana sauti. Swali ambalo unaweza ukajiuliza wewe, hiyo sauti unayoisikia, je, inatoka kwa Mungu? Huo unabii ambao unaambiwa, je, umetoka kwa Mungu? Ni kweli Mungu anaweza kuongea, lakini si Mungu peke yake ambaye huwa anaongea, na si Mungu peke yake ambaye anatoa unabii, na si Mungu peke yake ambaye huwa anatabiri. Ndio maana hivi vyanzo vitatu vya sauti vitakusaidia sana. Hicho ni chanzo cha kwanza ambacho Mungu huwa anaongea, Mungu huwa anasema, Mungu huwa ananena. Ni chanzo cha kwanza hicho.
Haleluya. Uthibitisho ni kitu cha maana sana, especially kwenye mambo mabaya ambayo yana attack kiongozi au yana attack mwanamemba au yana attack baraza la kanisa. Ni kitu kibaya sana. Kuna kuja maono ambayo yana attack mchungaji wako, wewe tayari umeamini tu. Kuna kuja maono ambayo yana attack baba yako wa kiroho, tayari unaamini tu. Uoga ni ubovu wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ambayo iliingilia Miriam na Haruni walipoona ya kwamba Musa ameoa mwanamke ambaye sio kabila yao, kukaingia roho ndani yao, roho ambayo ilikuwa inamwona Musa kama ni less kwa kuwa ameoa nje ya kabila. Hawakujua kile ambacho Mungu alikuwa amesema na Musa tayari, hawakujua. Kuna roho nyingi ambazo nishakutana nazo zinamtukuza Mungu, lakini zilikuwa ni pepo. Ni nyingi tu. Ndio maana waga ninaambia watu ambao wanasemaga eti tuna mapepo, tuna nini hivi na hivi, njooni muzikemee. Mukizikemea basi tuna mapepo. Kwa kuwa Roho Mtakatifu hauwezi ukamkemea, ila pepo unaweza ukamkemea. Kwa waga ninaalika kila mtu, kama wewe kabisa una nguvu, 2551 Astor Avenue ndio address. Njoo ukemee. Njoo uondoe pepo kama utakuwa na uwezo.
Twende sababu ya pili au chanzo cha pili, sauti nyingine inatoka wapi?
Sauti nyingine inatoka kwa shetani. Shetani na yeye huwa anaongea. Shetani anaongea. Shetani anatoa unabii. Shetani anatabiri. Shetani anadanganya. Shetani anaelekeza watu mambo ya kufanya. Hivi ni vitu ambavyo mtumishi Mkristo yeyote lazima uelewe. Tunaweza kusoma kitabu cha Mwanzo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 4, anasemaje? Mwanzo 3:4 anasema hivi, ninasoma. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sura ya 5 mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Shetani huwa anaongea. Na shetani tunayo mifano mingi. Huu ni mfano wa kwanza. Shetani aliongea na Eva katika bustani ya Eden. Aliongea. Hata shetani anaongea na watu wanaomtumikia Mungu. Ukimpa tu nafasi ndogo, ukimpa mwanya, shetani ataongea na wewe. Hata kama unaitwa ni nabii mkuu wa Mungu, shetani atakupitia. Hata kama siku 8, miaka 10, miaka 20, miaka yote hii wewe huwa unaongea na Mungu kisawasawa. Shetani hayuko mbali, anakutafuta. Siku akiona tu ka upenyo kidogo, umemwachia kafursa, anaweza kukutumia akaongea na wewe na ukafikiri ni Mungu ameongea, kumbe tayari ni shetani ameongea. Na ukamfuata, unafikiri unafuata mapenzi ya Mungu, kumbe umefuata mapenzi ya shetani. Kwa hiyo shetani anapotaka kuongea na mtu haogopi mtu yeyote, isipokuwa anatafuta mtu ambaye akimtumia yeye na dunia yote itakapomsikia itamkubali huyo. Kwa hiyo shetani naye sio mnyonge, anatafuta vitu ambavyo anajua nikimpitia huyu nitawini wengi. Kwa hiyo hata shetani anaongea. Katika Biblia tunazo hadithi nyingi, tunazo kumbukumbu nyingi ambazo shetani ameongea na watu wengi. Tunaye Kaini na Abeli. Kaini, shetani aliongea na moyo wake, hakuongea kwa sauti ya nje. Shetani akaongea na moyo wake, muue huyo, na akatekeleza. Lakini Mungu naye akaongea. Kwa hiyo shetani anaongea hata kwenye vyumba vya maombi, hata wao tunaowasema wachungaji, tunaowasema manabii, wanaotabiri, wanaoona, mitume. Hata kama ni mtume, shetani ataongea na wewe ukimpa nafasi. Hata kama ni nabii uliyemwamini sana kwenye chumba chako cha maombi, kwenye kanisa lako, kwenye huduma yako, akimpa shetani nafasi, shetani ataongea naye. Na wakati mwingine mtajikuta wote mmekwenda mkafuata sauti ya shetani, mkijua ni Mungu, mkijua ni Mungu. Shetani ana kawaida ya kuzunguka zunguka karibu na wana wa Mungu, atafute nani atakayemmeza, atafute nani atakayemdanganya, na yeyote atakayefungua moyo wake akampa fursa, atamtumia vizuri, ataongea naye vizuri tu. Tuna hadithi ya Yuda Iskariote, alikuwa pamoja na wale wanafunzi wengine, lakini kwa kuwa moyo wake ukaruhusu shetani kuingia, naye akatimiza andiko la kumsaliti Yesu. Kwa hiyo shetani anaongea, Mungu anaongea. Ujiulize swali, hiyo sauti unayoisikia ndani ya moyo wako ama nje ya moyo kwenye sikio lako, hiyo sauti anaiongea nani? Imetoka kwa shetani au imetoka kwa Mungu? Jiulize swali hilo. Usipojiuliza, mtu wa Mungu, ili mradi umesikia tu sauti, watu wameongea tu. Ah, mtumishi fulani ndio aliyeniambia. Ah, nabii fulani ndio aliyesema. Ah, yule mama fulani anatumiwa sana na Mungu kabisa kwa viwango vya juu ndiye aliyeniambia. Wewe uwe na wakati wa kutulia, lisome neno, litafakari neno, ili ujue hii sauti imetoka wapi. Kwa maana hata shetani anapotoa sauti, hatoe sauti ama hatoi maneno ambayo atakuonyesha yeye ni shetani. Atatoa maneno ambayo atayapaka rangi ili ukiyasikia useme kabisa haya ni ya Mungu, na unapoyafuata unafikiri unafuata ya Mungu, kumbe amesha kupotesha. Tuwe makini wa Kristo. Tuwe makini wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi sana ambavyo Mungu anavitumia vinahitaji uthibitisho. Ndugu zangu, ninawahakikishia So kuna hizi hali ambazo waga zinaoingilia watu wanapokuwa wanakosa moyo wa kudhibitisha. Mpendwa katika Kristo, utakapokosa moyo wa kudhibitisha, leo ni jambo lolote lile, utapotea. Mwanamke ambaye unataka kuolewa, mtu ni mtu anakuja kwako, wewe unakubali. Ukikosa nafasi ya kutaka kudhibitisha huyo mchumba, kijana ambaye unataka kuoa, ukikosa nafasi ya kudhibitisha huyo mchumba, una tatizo. Una tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda mwezi, lakini bado nilikuwa bado sijapata udhibitisho. Leo nimepata sasa udhibitisho. Ukayaongelee sasa. Roho Bwana akaniambia sasa, nenda sasa ukayaongelee. Fundisha kuhusu ya kwamba mimi Mungu ni mmoja. Bwana ameniambia yeye Mungu ni huyo, ni mmoja. Na andiko la kwanza ambalo Bwana ameleta alikuwa ni hili. Marko 12:29. Ni wakati Mafarisayo wanamuuliza Yesu, tupe amri kuu ni ipi? Tuambie amri kuu ni ipi? Biblia inasema hivi, Yesu akajibu, amri iliyo kuu ndiyo hii. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ni mmoja. Amri kuu kuliko amri zote ni ya kwamba Mungu wa mbinguni ni mmoja. Na kama Mungu wa mbinguni ni mmoja, sasa itakuwaje sisi tunaambiliwa kitu huku wanaambiliwa kitu tofauti, na hao wanasema eti ni Mungu na hao wengine wanasema eti ni Mungu? Basi kama kweli huyu ni Mungu na huyu ni Mungu, watafanana. Lakini kama huyu sio Mungu na kama na huyu ndio Mungu, basi huyu ataonekana kuwa bora zaidi. Lakini kama yule ndio Mungu na huyo sio Mungu, basi huyu atashuka, yule atapanda au ataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimkashifu. Yesu alimwambia kwamba hana Mungu, ana pepo. Ila Yohana anakuja kusema yeye lazima ataendelea tu, mimi nitashuka, yeye ni lazima ataendelea. Watu wa kiroho uwaga wanajuana, watu wa kiroho wanaelewana, watu wa kiroho wanafahamiana. Lakini kuna wakati mwingine watu wa kiroho watafeli. Mtu wa kiroho atashindwa kunyenyekea, mtu wa kiroho naye atashindwa kuchunga hasira yake, mtu wa kiroho naye atashindwa kufunga mdomo wake. Kuna wakati mwingine wao wanafeli, lakini wasubirie udhibitisho. Udhibitisho, hakuna hukumu kwa yule ambaye anasubiria udhibitisho, kwa kuwa Biblia yenyewe inasema kila neno lidhibitisho kwa watu wawili watatu. Msipodhibitisha ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia kuna sauti ya tatu au kuna sehemu ya tatu ambayo pia sauti inatoka, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengine asiwe, si Mungu aliyekuambia, sio shetani aliyekuambia, lakini wewe kama mwanadamu, nafsi yako tu wewe mwenyewe inaweza kukuhubiri jambo. Nafsi yako wewe mwenyewe kama mwanadamu uliye na akili timamu inaweza ikaproduce, ikatengeneza idea, ikatengeneza wazo, ikatengeneza tu mfumo wa kwenda. Sio Mungu, sio shetani, ni wewe mwenyewe. Na wakati mwingine usipojua kama ni wewe mwenyewe, kwa kuwa wewe unamtumikia Mungu mara kwa mara, kwa kuwa wewe umezoea kusema na Mungu, utaona ni Mungu amesema na mimi. Na hasa pale tulipoambiwa kwamba kuna Mungu huwa anaongea pia katika dhamiri, dhamiri safi. Dhamiri safi maana yake utafikiri labda ni mawazo yako kama unawaza hivi, kumbe ni Mungu ndiye ameshusha hilo unaloliwaza akaongea na wewe kupitia fikra zako. Hiyo ndio tunaita dhamiri safi. Na kwa kuwa pia Mungu huwa anatumia sana njia hii kuliko njia Mungu anatumia njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuongea na mwanadamu ni neno lake, Biblia. Hii ndio njia namba moja. Kwa hiyo uwe nabii uwe mtume, kama usomagi Biblia au usomagi neno la Mungu, unategemea tu Mungu mpaka aje kusema na mimi kwa sauti, umedanganyika. Biblia, neno la Mungu hili ndio sauti namba moja ambayo Mungu anaitumia kuongea na sisi. Hii ukidharau hapa, usitegemee sana Mungu kutumia kwa viwango au kuongea na wewe kwa namna unayotaka wewe. Neno kwanza, lakini pia njia ya pili Mungu anayotumia kuongea na sisi sana baada ya neno lake, njia ya pili ni nini? Ni dhamiri safi. Manake kwa sauti ya ndani unasikia huku ndani kama ni mawazo yako vile, unasikia huku ndani kama ni wewe ndio unafikiria, kumbe ni Mungu. Lakini sasa hizo hizo njia hizo ambazo Mungu anazitumia, hata shetani anazitumiaga pia. Shetani atakuletea naye neno hili ili kukudanganya, atakusomea neno lakini analitafsiri sasa vibaya, tofauti na kweli yake. Anafanya hivyo shetani. Lakini pia na dhamiri safi ambayo Mungu anaitumia kuongea na sisi, pia shetani anatumia hiyo. Sasa na wewe mwenyewe kama mwanadamu, hali yako tu ya kawaida, na wewe pia unatumia dhamiri safi kama wewe sio Mungu, sio shetani, una produce wewe mwenyewe. Tusome kitabu cha Mathayo tafadhali. Mathayo sura ya 9 na mstari wake wa 21. Mathayo 9:21. Uone namna ambavyo hata wewe mwanadamu, wewe mwenyewe unaongea na wewe mwenyewe. Wakati mwingine unayoyaamua na kutangazia watu madhabahuni, Bwana amesema hivi, sio hata Bwana, sio hata shetani, ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine unaweza ukasimama mbele za watu ukapeleka watu kabisa na ukasisitiza hilo jambo, jamani, jamani, shetani anafanya kazi kabisa, ona shetani alivyotaka. Sio shetani, ni mawazo yako, madhaifu yako katika kufikiria. Ni kweli shetani anatusukuma kumkosea Mungu, lakini pia na mawazo yako wewe mwenyewe, hisia zako, hata kabla shetani hajafika, unaweza tu kafikiri vibaya ama ukafikiri vizuri, vyote inawezekana, na zote hizo ni sauti. Kwa hiyo Mathayo sura ya 9 na mstari wa 21 anasema hivi, tusome. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Alisema moyoni mwake. Ngoja tuje hapa tuanze 20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Huyu mwanamke huyu, Biblia inashuhudia hapa, neno la Mungu linashuhudia, hakuambiwa na Roho wa Mungu kwamba nenda ukigusa upindo wa vazi la Yesu utapona. Wala neno alijashuhudia hapa kwamba ni shetani ndiye aliyemwambia. Moyoni mwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sauti zinatoka sehemu tatu, na kuongea huku kunaongelewa sehemu tatu. Mungu anaongea na sisi, shetani anaongea na sisi, lakini pia hata moyo wako wewe mwenyewe unaongea na wewe. Kwa hiyo kabla ya neno lolote kulikubali au kulikataa, kabla ya neno lolote kuliamini au kulipuuzia, ni lazima ujue limeongelewa na nani. Uwe unabii wowote ambao umetolewa na nabii nani unayemjua duniani na kumwamini sana, kabla ya kuukubali unabii huo au kuukataa unabii huo, lazima ujue huu unabii, hii sauti imeongelewa na nani? Je, imeongelewa na Mungu? Je, imeongelewa na shetani? Au je, inaongelewa na nafsi ya mtu mwenyewe? Lazima ujue hivyo, na hautajua hivyo kama hili neno la Mungu haliko ndani yako. Tafadhali sana, hili neno la Mungu ndilo linalopima hii ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu ndilo linalopima hii ni sauti ya shetani. Neno la Mungu ndilo linalopima haya ni mawazo yangu. Na hakutakuwa siku moja shetani atakuletea sauti nzuri ya kukupa faida katika ulimwengu wa roho, hata kama itaonekana kama nzuri, lakini mwisho wake itakuwa ni sauti mbaya, itakupeleka pabaya. Chunguza vizuri sauti unazozisikia, mtu wa Mungu. Chunguza vizuri maneno unayoyasikia, unayoambiwa, yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwa shetani, ama yanatoka ndani ya nafsi yako. Huo ndio ujumbe wa leo, na tukizingatia hayo, hata haya mafarakano ndani yetu, mipasuko ya makanisa, maunabii mengi mengi, kuchukiana hakutakuwa. Kuchukiana kunasababishwa na sauti tunazozisikia, tunazifuata tukijua ni sauti nzuri, ni sauti za kimungu, kumbe zimeletwa na Ibilisi. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Hata unapoambiwa unabii na nani, uchunguze katika neno la Mungu. Hata ni mtume uliyemwamini kuliko mfano, akikwambia jambo, ichunguze na neno la Mungu, ndipo utakapopata faida ya kiroho. Mungu akubariki sana. Mimi ninaitwa Mackems Swedi Na ni DC Connect TV, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.